Haujatulia, movement zimekuwa ni nyingi sana. Hii kazi ina keep busy sana na inachukua muda wako kiasi gani?
Sana, inanikeep busy. Yani sina hata off weekends, yani nikitoka asubuhi saa 2 nikiingia mpaka saa 5 usiku. Ratiba yangu ndio iko hivyo. Sina weekend wala sikukuu.
Kama hapo muziki kabisa.
Yeah.
Tungeweka na muziki hapo katikati mambo angekuwa mengi sana.
Yeah, nikipata muda kidogo huwa nafanya. Yeah.
Sawa, hii ni kazi ambayo imekufanya watu wengi wasikuone kwenye industry kwa muda kidogo. Imekubadilisha vipi mpaka wewe kuamua kusema unaachana na masuala ya muziki, unafanya hii kazi hii tu?
Hamna, nilijaribu kuwa na kitu tofauti ambacho kitakuwa kama generator ya pesa. Kwa hiyo kuna sources of income tofauti. Ukiacha mziki, kuna car wash, kuna chakula na pikisha, kuna garage, vitu tofauti tofauti kupata multiple ways of kupata hela. Yeah.
Na biashara zote hizi zimetokana na pesa ya production.
Not such. Car wash ndo production. Alafu car wash ikachangia huku kwenye kutengeneza garage, lakini pia chakula ambacho ilikuwa na supply, yeah. Kwa hiyo vinabebana yani. Hela ya car wash itakuja kuisaidia huku na huku inasaidia huku, sababu sio kila siku unaweza kupata hela. Vitu vinategemeana.
Jina la Lamar limeondoka kabisa kwenye production, my brother. Watu wamekuwa wakiuliza sababu ni nini hasa.
Hamna, ni muda tu, kila kitu kina wakati wake. Nimefanya production kwa almost 15 years. Kwa hiyo sasa nikaona nijaribu kuachia na wengine wafanye, na mimi ningeweza kufanya vitu vingine tofauti. Yeah.
Sawa, umesema studio bado ipo, inafanya shughuli gani? Inatengeneza matangazo au ipo tu ina vifaa na imebaki? Yeah.
Studio ipo tu, vifaa vipo, lakini hamna kitu ambacho kinaendelea. Ila nikipata sessions huwa nafanya sehemu nyingine labda. Kwa mfano kama radio adverts nafanya sehemu nyingine, lakini vifaa vipo, sijavifunga tu. Yeah.
Kwa nini kuamua labda kumweka mtu au kijana aendelee au test yako itapotea?
Sio ipotee, yani sikuwaza kitu kama hicho kwa sababu niliona tu kwamba equipment zipo, nikitaka kurudia naweza nikavifunga na kuendeleza, lakini sikupata wazo kuweka mtu mwingine. Yeah.
So far kuna kazi gani hivi karibuni ambayo umeifanya?
Hamna. It's been a while. Last time ilikuwa 2019 nime release track. Yeah.
Ni miaka mingi imepita, my brother.
Yeah.
Wasanii hawakutafuti kukuuliza brother, tunaweza kufanya kazi na nini?
Wapo lakini sasa tatizo hatujapanga ile schedule ya kuweza kufanya kazi. Yeah.
Ni miaka 10 nimeona tuanzie hapo. Miaka 11 actually bila Ngwair, na moja kati ya watu ambao umefanya naye sana kazi ni producer Lamar. Miaka 10 bila Ngwair kwako, unaizungumziaje na nini kimekosekana kwa hiyo miaka 10 ambayo Ngwair hayupo, 11 actually ambayo Ngwair hayupo duniani sasa hivi?
Kilichokosekana ni uwepo wa Albert kwa sababu Albert alikuwa ni versatile na pia alikuwa yuko anaweza kuswitch flows, anaweza kuendana na wakati kwa sababu alikuwa ahead of time. Yani kitu ambacho amefanya Albert miaka 15 iliyopita ndo sasa hivi watu wanafanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo alikuwa ahead of his time. Yani alishafika kabla ya muda kufika. Yeah.
Moment gani unaweza kutukumbusha ambayo haijafutika akilini mwako hasa za kimuziki muziki ambao mlishare pamoja? Yes.
Ziko nyingi, kuna studio sessions ambazo alikuwa akiingia studio aandike, atatoa kichwani tu, ata freestyle, lakini una verse inaleta maana. Unajua mwingine anaweza ka freestyle lakini isilete maana, lakini kama ni topic anaongelea, kama kwa mfano Geto Langu, ataongelea na kina hicho hicho kuanzia verse ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Yeah.
Ni ngoma ipi ambayo ukisikia jina Ngwair inakujia kwenye akili yako?
Kama Geto Langu, Shigaragwan, Mikasi, kuna track nilifanya naye, alifanya na Maria, na Lady Jaydee, yeah. Inaitwa Mapenzi Gani? Yeah.
Naambiwa kuna ngoma ambazo bado zipo uko nazo, na mpango wako na hizo ngoma za Ngwair ni upi?
Kusema kweli hata sina mpango. Zipo tu, hata za Marehemu Geez Mabovu, album yote ipo, lakini sikupanga ku release, yani sijajua lini tuta release.
Yeah.
Unaona P-Funk alifanya kama version fulani hivi ya BBM na ngoma ikaenda, akiwepo Rapture pamoja na Jay Melody. Haujafikiria ya kwenye albamu yake ambayo aliitoa. Alirudia baadhi ya nyimbo za zamani ambazo alishawahi kufanya na wasanii, akaweka wasanii wapya na production ya producers ambao ni wa sasa hivi.
Ya maki mimi siku hizi hata kufuatilia kusikiza tracks redioni sijasikiza muda mrefu. Yeah.
Sawa, lakini mpango huo haupo kabisa.
Ikitokea muda tuta release. Yeah.
Kwenye kumbukumbu yake hii, ungependa watu wafahamu nini ambacho hawakuwa wanakifahamu kutoka kwake?
Watu wanafahamu na sio kama wamesahau. Wanajua kabisa kama Albert Mangwair ni msanii mkali na best freestyler ambaye aliwahi kutokea. Sidhani kama kuna freestyler sasa hivi ambaye anaweza ku freestyle kama Albert. Wapo wachache kina Nikki Mbishi, lakini album alikuwa top of the notch. Yeah.
Kwa hiyo tutaendelea kumkumbuka kwa vitu vingi sana.
Yes. Yeah.
Producers sasa hivi na zamani kuna utofauti mkubwa kidogo. Actually wakati nakuwa sikuwahi kusikia kama producers wa zamani walishawahi kuwa na mikwaruzano, hasa kama hii ambayo inaendelea kwenye mitandao yetu sasa hivi. Ni kutokuwa na mitandao au nyie mlikuwa mnaishi kwa peace tofauti na namna ambavyo wanaishi sasa hivi, kuna kuvimbiana, mimi nina pesa zaidi ya wewe na vitu vingine kama hivyo?
Najua hata wakati wetu si tulikuwa tunashindana, lakini kimziki, yaani mtu akirelease track kali, mwenzake anatoa track siku ya pili au siku ya tatu, au akiona kwa mfano msanii fulani ame release track fulani kutoka kwa producer fulani, na producer mwingine naye atahakikisha anatoka kwa kivingine. Yani kulikuwa na ushindani wa production, MJ Records, AM Records, G Records, yani tulikuwa tuna ushindani huo yani. Yeah.
Umewahi kushindanishwa wewe hapo?
Kushindanisha? Ah, mimi hawajawahi kunishindanisha kwa sababu hawawezi yani, kwa sababu mimi ni level tofauti. Yeah.
Sawa. Wasanii ambao walishawahi kuwa kutajwa kuwa na wanafanya kazi na wewe au wako chini yako, na sasa hivi naona kama hawafanyi mziki hivi, unalizungumzia vipi hilo pia?
Muda umepita, unajua it's almost 10 years ya production, kwa sababu mimi kuwa kufanya mziki ile na kuhit nahisi mara mwisho ilikuwa 2014, 15. Kwa hiyo muda umeenda sana na wakati unabadilika, kila zama zinakuja na watu wake, unajua eh? Yeah. Hiyo ndio sababu nahisi.
Sawa. Session zamani mlikuwa mnakifanya vipi? Kwa sababu naona malalamiko yalikuwa mengi hivi karibuni kwamba producers hawapati ile haki yao stahiki, mtu anakuja studio analipia tu umeme labda na vitu vingine kama hivyo, AC tu na nini.
Yeah, iko hivyo toka mwanzoni. Unajua hii ilianza toka kwenye roots wa maproducer wa mwanzo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna ile strategy ya kuweza kufanya artist akalipa, ukiacha studio time kulipia zile haki za producer, unakuta wanakuwa greedy, yani wasanii wengi wako greedy, yani anaweza kuambia kwamba mimi nitafanya free au kwa sababu nitakupa mileage, lakini sidhani kama producers wanahitaji mileage, yeye ndo anahitaji mileage kutoka kwa producer. Kwa hiyo wanatumia lugha hiyo kwa brainwash ma producers ambao hawajielewi. Yeah.
Kwa hiyo session moja ya Lamar ilikuwa anachaji shilingi ngapi?
Kipindi hicho tulikuwa tuna charge 500,000, miaka hiyo 500,000. Unakuta artist mwingine analipa mpaka milioni. Yeah, wengine laki. Inategemea, mwingine unaweza kumfanyia tu kwa sababu mna makubaliano fulani au kuna benefits ambazo utazipata. Yeah.
Msanii gani alikufaidisha sana enzi zako za production kwenye upande wa malipo?
Wasanii wengi tu, wengi. Sio kipesa, hata unajua kufanya na artist ambaye yuko anafanya vizuri pia ni kitu kikubwa. So it's not about money, it's about wewe kuweza kufanya kile kitu kikaweza kutengeneza history, ukawa part of it. Yeah.
Swala la royalty kipindi chenu sikuwa nimelisikia sana, lakini enzi za kina T-Touch, Aba, S2 Keys nimelisikia sana na tunaambiwa nyinyi ndio mlitengeneza njia ya wao kuja kufika hapa. Kwa nini zamani haikuwepo na imekuja kuibuka kipindi hichi producer kuwa ana haki ya umiliki wa beat hata likiwepo kwa msanii?
Kama nilivyosema kwamba kipindi hicho kulikuwa hakukuwa kuna mipangilio hiyo. Kwa hiyo siku zinavyoenda watu wanajifunza, watu wanabadilika, Na kutoka kwa wasanii wa nje. Ukiangalia Nigeria kwa mfano 2007 hakukuwa na wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini sisi 2001, 2002 tulikuwa tushapata nani? Tushapata hiyo nafasi ya kuweza kusikika Kenya, South Africa, yeah. Kwa hiyo vitu vinabadilika. Wao walikuwa hamna kipindi chetu kuwa kuna haki miliki, lakini sasa hivi wameenda wameweza kugundua. Yeah.
Sawa. Hivi karibuni tulipiga story kwenye simu actually kuhusiana na ugomvi wa producers kama unaikumbuka, lakini nataka nirudishe pia hapa kidogo. Namna ambavyo S2kizzy anatamba na Aba, lakini S2kizzy kama anaonekana amezidisha hivi fulani hivi. Kwenu ni kama disrespect kwamba yeye ndio producer mkali wa muda wote, kama producer ambao mlishape hii industry na ikakaa hivi ambavyo imekaa.
Kwa mtazamo wake labda. Unajua kila mtu anaona kutokana na yeye mwenyewe anavyojiona. Kwa hiyo ana haki ya kusema kwamba yeye ni producer mkali. Lakini producer mkali hasemi yeye. Anasifiwa na watu. Kwa hiyo kama anahisi yeye ni mkali, yes, it's good for him kusema kwamba yeye ni mkali. It's not a bad thing, yani. Ni sawa tu.
Sio kitu kibaya, lakini baadhi ya watu wameiweka kama ni disrespect kwenu.
Sidhani kama ni disrespect. Yeye mwenyewe ana brag kama yeye. Yeye ana brag kwamba anasema yeye ni producer mkali. Lakini historically unajua kabisa producer mkali ni nani. Kwa hiyo it's okay for him to say that. It's not a crime. Yeah.
Lakini kwako kimzani mzani, kikiwa huku Aba huku S2kizzy,
Mimi naamini wote maproducer wakali wana vitu ambavyo wenzao hawana na wao wana wenzao wana vitu ambavyo wao hawana. Yeah. Kwa sababu ukiangalia production, it's not about nyimbo moja au msanii mmoja. Production umefanya na wasanii wengi, umefanya genre tofauti, umefanya R&B, hip hop, zouk. Yani kama unaweza kufanya genres tofauti tunaweza kukuita producer mkali, lakini sio una stick on genre moja au mbili afu unasema wewe ni mkali. Yeah, so kuna vitu vya kuangalia. Yeah.
kwenye shughuli zako za kila siku Lamar, amapiano gani ambalo halikauki kwenye playlist yako?
Amapiano. Kusema kweli nasikiliza radio lakini kuna tracks kama Hakuna Matata ni amapiano. Hakuna Matata ya Marioo ni kali, yeah. Kuna nyimbo za Zuchu, yeah, ni kali. Jux, Diamond Platnumz wanafanya vizuri, yeah.
Kwa masava fulani.
Yes, kwa masava nzuri pia. Yeah.
Sawa. Kwako ili useme huyu ni producer mkali, ni vigezo gani inabidi vizingatiwe?
As long as ana uwezo wa kuproduce kitu kikali, it doesn't matter kwa sababu kwenye production au creativity hamna sheria kwamba lazima hiki kiwe kikali. Unaweza ukachora picha tu ya kawaida lakini ikauzwa kwa bei kubwa, lakini wewe ukiangalia unaona mbona haina maajabu yote, lakini ni picha kali. Kwa hiyo hamna sheria. Yeah. Yeah, hamna sheria kwamba itakiwa hii itakuwa kali. As long as ni nyimbo ambayo inasikika na imefanya vizuri ndo unaweza kuijudge kama ni kali.
Sawa. Hatukupati kwenye uproducer sasa hivi. Tunataka kuja labda kuleta gari letu hapa, tunataka kuja kupata msosi, tunataka kuja kupata huduma ya kuoshewa gari. Vitu hivi vinapatikana maeneo gani? Yaani Kinondoni.
Kinondoni Studio, mtaa wa Togo na hapa mtaa wa Kimario unanipata. Unaweza kunipigia simu tu 0713632333 na utanipata. Yeah.
Mashabiki wa Lamar una nini cha kuwaambia?
Waendelee kusupport tu, it doesn't matter mziki, sijui production, chakula, magari, kila kitu. Yeah.
Spotlight.